Kwingineko, Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK limepinga vikali mpango wa serikali wa ubinafsishaji wa baadhi ya mashirika ya umma. Vilevile viongozi hao wa kidini kwenye baraza hilo wanairai serikali kutumia fedha za umma ipasavyo, wakishangaa ni vipi serikali inasema haina pesa ilhali inapanga kurejesha nafasi za makatibu waandamizi zilizoharamishwa na mahakama, wakidai itamwongezea mlipa ushuru mzigo zaidi. Kuhusiana na mazungumzo ya maridhiano ambayo yamekamilika, baraza hili limewarai Wakenya kujihusisha na mazungumzo kama mojawapo ya njia ya kutafuta amani hapa nchini, huku pia akiwaomba wanasiasa kungojea maamuzi kutoka kwa bunge la taifa.
And without the word, nothing that was.
Excessive borrowing that is not in accordance with the law, that is not oversighted by Parliament, who are the representative, we still believe that there is no taxation without representation. So we must live within our means and we must stop the theft. We also understand that Kenya is not fully food secure, and part of our sovereignty as the people of Kenya, under the Constitution of Kenya, Article 1, is seeds. So privatizing our only company that makes seeds that are of high quality is a violation of our constitution and is also a violation of our sovereignty as a people of Kenya. We are also careful that it doesn't result in introduction of genetically modified organisms or GMOs. So we are urging all players on both sides of the political divide to wait until this report is adopted by the House. As to whether there will be a referendum or not, that is a decision by Kenyans, not by politicians.
Waziri